Vipi? Baba jambo. Mzima, umeamkaje?
Nasi vipi?
Afya yako? Nyumbani ni wapi? Ah, twende. Eh. Huyu ndo mama. Eh. Ah, baba mkaji. Unaendeleaje? Habari za hapa? Pole. Ndio kusalimia. Eh? Ndio kusalimia. Jana bosi alinipiga maneno mazito sana. Sasa nije nikuone kabla hatujaondoka. Unaweza kufanya shughuli gani? Biashara. Na si ungeenda wakakupima tena upya hospitalini kuona kama hali yako imekaa vizuri, au umesha
Naenda hospitali.
Enda hospitali eh? Ili upone kabisa.
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu tuliachana, anaishi vijijini kijiji cha Kwaga.
Yuko kijiji cha Kwaga. Amuishi wote. Na dada yako yuko wapi?
Yuko pale.
Eh?
Yuko pale.
Marahaba. Unaendeleaje? Unafanya shughuli gani?
Nafanya kazi Tabora.
Unafanya kazi Tabora?
Rudisha nyuma kidogo, rudisha nyuma kidogo.
Kwa umerudi nyumbani. Shule? Usome? Kwa nini sasa?
Mama alikuwa na matatizo, akawa amezaa watoto wawili. Alikuwa hana mtu wa kumsaidia, ndio maana nikaanza shule kunisaidia.
Nendeni mbele.
Ah, kuna wakubwa. Eh. Njoo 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 njoo.
Na huyu?
Kwa hiyo bosi wote ndio kwa anahangaika kuuza ndizi. Maskini. Huyu Mungu amemfanya kuwa baraka kwenye uzao wako. Na mimi na uhakika kupitia jina lako nani? Eh? Ali Haji. Kupitia Ali Haji utaona baraka nyingi sana kwenye familia yako. Sasa mimi na salamu nimetumwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana alifuatilia na akaona Ali Haji alivyojieleza namna anavyofanya shughuli ya kuuza ndizi ili kukuunga mkono mama, kwanza kwenye matibabu yako, lakini pia kulipa hata kodi. Aligusa sana. Moja, anasema ameona mambo mengi ndani ya mtoto wako, ameona upendo alionao, ameona jinsi gani mtoto wako ambavyo anapigania maisha ya mama, lakini pia ameona kipaji chake cha biashara, kwa sababu alikuwa anatunza ndio mpaka akafika hatua kupata 20,000 kutoka kwenye shilingi elfu ngapi? 4,000. Kwa kuwa yeye ni mama na anajua mateso, changamoto mnazozipitia kina mama, ameamua kukubariki kupitia Ali Haji. Kwa hiyo Haji, rais amenituma nikwambie anakujengea nyumba. Kwa hiyo mtatoka kwenye kupanga na hiyo nyumba ndani ya mwaka huu itakamilika. Na tayari nimeshamwambia mtendaji mkuu wetu wa serikali wa mkoa, wanatafuta kiwanja, na kiwanja kishapatikana na hela ameshatoa za kujenga nyumba mpaka ikamilike na kuweka na vifaa kama ni viti, meza, kitanda. Lakini na pili kaniambia atamsomesha Ali Haji. Lakini na tatu atakupa mtaji wa milioni 5. Sasa huo mtaji wa milioni 5 utakuwa unachukua, wanakagua hesabu biashara unapokwenda, wanakuongeza. Wanakuongeza. Kwa hiyo utaanza na mtaji wa milioni 1, yeye ameweka milioni 5.
Lakini ukifanya vizuri unaongezewa, unaongezewa, mwisho wa siku usio kapewa zote kwa mkupuo alafu ukapata hasara. Lakini jambo la nne, kesho unaenda hospitali ukapimwe, ili kama kuna uvimbe huo bado unaendelea kusumbua, basi hatua zichukuliwe za madaktari, na yenyewe yote anasimamiwa na serikali ya mkoa na mkuu wetu wa wilaya ya hapa Kigoma mjini. Hizo ndio salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio upendo wake kwako, familia yako, lakini pia kwa ndugu yangu Alhaji na kwa Watanzania wote, ya kwamba kuwapata watoto wa namna hii kwa kipindi hiki wanachohangaika kwa ajili ya familia sio jambo rahisi. Na hata pale siku kwenye mkutano jana akaja kwa ajili ya kufanya biashara. Maskini ya Mungu hakuja kwa ajili ya kutafuta msaada. Maana yake mtoto kama huyu hakukata tamaa. Aliamini ana uwezo wa kutoa mchango na kumsaidia mama yake mzazi. Haya, kuna lolote lile?
Amina. Kwa hiyo tunasema asanteni kwa Samia Suluhu, aendelee kujali wajane na mayatima na watu wote wa CCM.
Sisi tunakushukuru. Alhaji, una la kuniambia? Mbona kama kuna kitu moyoni?
Ni Mungu wajane. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Baba. Baba, umeonekana Yesu. Baba, wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu daima zote.
Mungu nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa mapenzi yako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa huruma yako. Asante kwa fadhili zako. Endelea kuilinda familia hii na kuwatunza. Wape afya njema ili waendelee kushuhudia ukuu wako na wema wako. Walinde watoto hawa, mlinde na mama yao, ukampe afya njema ili aendelee kuwa baraka katika maisha yao. Asante.